Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema serikali imedhamiria kuboresha, kukuza na kutanua viwanda na iko tayari kufanya kazi na wadau wa maendeleo na kujadiliana juu ya vikwazo vinavyozuia biashara na uwekezaji nchini. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati wa sherehe za maadhimisho ya miaka 72 ya Umoja wa Mataifa. Mwandishi wetu Gloria Michael amehudhuria sherehe hizo na hii hapa ni taarifa yake.
Maendeleo na amani ndiyo nguzo kuu ya kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa unaotimiza miaka 72 tangu kuanzishwa kwake. Maadhimisho haya yamefanyika jijini Dar es Salaam na kupambwa kwa burudani pamoja na gwaride la heshima kwa mgeni rasmi. Akizungumza katika maadhimisho haya, mkurugenzi mkazi wa Umoja wa Mataifa Alvaro Rodriguez amesema Umoja wa Mataifa unaishukuru Tanzania kwa mchango wake katika masuala ya kibinadamu, hususan kutoa hifadhi kwa wakimbizi.
Wakati ambapo Tanzania inafanya mageuzi makubwa inapoelekea kuwa nchi ya hadhi ya kipato cha kati, msaada wa Umoja wa Mataifa hauna budi kuendana na mahitaji na changamoto mpya. Hatuna budi kuchukua mwelekeo mpya kwa Tanzania yenye kushughulika na mambo mengi ambayo watu wake wengi ni vijana. Kupitia malengo ya maendeleo endelevu, tutahakikisha kwamba hakuna hata mtu mmoja atakayeachwa nyuma, leaving no one behind.
Katika maadhimisho haya, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Augustine Mahiga amesema Umoja wa Mataifa umeanzishwa baada ya vita kuu ya pili ya dunia kwa lengo la kuhakikisha dunia haitashuhudia tena vita ya dunia.
Where there has been war, the United Nations has moved to make.
Palipokuwa na migongano, Umoja wa Mataifa uliingilia kuepusha vita.
Where there is peace, the United Nations
Palipokuwa na vita, Umoja wa Mataifa uliingilia kuleta amani.
peace.
Palipokuwa na amani, Umoja wa Mataifa uliingilia kulinda amani.
And where peace is being kept, the United Nations has moved to build peace, to make it durable.
Mgeni rasmi kwenye maadhimisho haya, Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema serikali ya Tanzania imedhamiria kukuza na kuanzisha viwanda kukidhi mahitaji, na hivyo serikali itaendelea kushirikiana na mashirika ya kimataifa kuhakikisha changamoto za uwekezaji zinatatuliwa.
Umoja wa Mataifa ni watu, na lazima mafanikio ya Umoja wa Mataifa yaende kwa watu, na ndio maana kumekuwa na miradi kadhaa ambayo imekuwa ikifanywa chini kule vijijini kwa wananchi ili kuleta maendeleo.
Kuhusu mabadiliko katika shirika la Umoja wa Mataifa yaliyofanywa hivi karibuni, makamu wa rais amelitaka shirika hilo kuweka uwazi na mabadiliko ya kweli katika baraza hilo. Kauli mbiu ya maadhimisho hayo ni maendeleo ya viwanda na utunzaji wa mazingira kwa maendeleo endelevu. Gloria Michael, TBC, Dar es Salaam.